Hayajui mengi mengi tu wanayofanya watu, wanafikiria Mungu hayajui, kwa sababu mwingine wanayafanya kwa siri, wanakaa vikao vya siri wakapanga. Sasa ufikiria yale mengine Mungu yatampita tu, hayaelewi. Lakini kwa uhakika anakuja kulipa moja baada ya moja, kuanzia nia zao za moyoni, dhamira zao, yani maazimio waliotoa, tutafanya hivi, na pamoja na ujumla wa matendo walioyafanya, maneno walioyasema na matendo walioyafanya, watalipwa. Hakuna ambalo huwa linapita bure, halijulikani au litakosekana siku ya hisabu. Innal ladhina yarmuna almuhsanati, hakika ya watu wanaowatupia makosa isivyo halali watu wanawake waliojizuilia. Maana hapa ndo wanawake wametetewa, jenda hapo inamata, kwa sababu wao ndo madhaifu mara nyingi. Hata akionekana mwelekevu ataambia hao unawaamini hao, tena wanachanganywa tu wote. Usiwaone na mijibuibui sijui na ninja, hao ndo makhabithi zaidi hawa. Mimi nimemuona yule fulani kwa jicho langu. Anataka ambomolee sifa kwa sababu kasikia anasifiwa na apendi aonekane anasifiwa. Anataka amvunjie heshima kwa sababu anaona akajiheshimu, pengine kamtaka hakumpata, basi akaona atumie njia hiyo. Basi akaanza tena hapo maongezi na mtu akaanza kutangaza mabaya kwa mtu ambaye hahusiki nayo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yarmuna almuhsanati, wanawatupia makosa ya kuwasingizia, makosa ya zinaa, watu wanawake waliojizuilia na jambo hilo. Alghafilati, walioghafilika kabisa na ulimwengu huu wa ngono. Yani wao minalladhina, ni katika watu ambao lifurujihim hafidhun, tupu zao wanazihifadhi, hawazitumii katika matumizi mabaya. Illa ala azwajihim, isipokuwa wanafanya hivyo kwa waume zao, na kama ni wanaume ni kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au waliomilikiwa na mikono yao ya kuume. Wanaume walio wanafanya mapenzi na wanawake waliomilikiwa na mikono yao ya kiume, walioruhusiwa na sharia. Faulaika ghairu malumin, au fa innahum ghairu malumin, hawa wanaotumia hivyo hawalaumiwi, ni haki yao, wamehalalishiwa, wanafuata sharia. Kwa hiyo mengine wameghafilika nayo, ila ala azwajihim, isipokuwa wanafanya matumizi ya tupu zao kwa wale wenza wao wa halali, mume kwa mke wake au mke kwa mumewe. Halafu wewe bado unaona njia hii utumie. An maana yake ai, maana yake yakdhifuna bizina alafifati, wanawatupia kosa la zinaa wanawake waliojizuilia na tendo hilo kabisa, hawana uhusiano nalo, halimo moyoni mwao, lakini yakdhifuna, wao wanabuni hiyo njia, wanatupa kosa hili la zina alafifati, kwa wanawake waliojizuilia. Almuslimati, wanawake Waislamu. Assalimati sudur, wanawake ambao wamejisalimisha kwa Mola wao, nyoyo zao, nia zao, tabia zao ni njema, watu waliokaa kwenye dini yao. Annaqiyati alqulub, nyoyo zao ni safi, wamezitakasa nyoyo zao. Kwa hiyo nyoyo zao hazizingatii baya, ila zinazingatia mema, na maamuzi yanayotoka kwenye nyoyo hizo yanakuwa ni maamuzi yanayokubaliana na haki. Pamoja na jitihada yao hiyo, bado wako watu wanaowatupia makosa mabaya kwa kuwasingizia. An kulli suin wa fahishatin, vifua vyao na nyoyo zao zimetakasika kutokana na kila baya na kila chafu, hawakubaliani nalo, hawalipendi, hawajakusudia kufanya, lakini bado watu wakaona njia nzuri ni kuwasingizia. Tena almu'minati, ni wanawake waumini, imani yao kwa Mola wao ni nzuri na vitendo vyao vinaonyesha kile walichoamini, yani almutasifati bilimani maa taharati alqalbi, wanasifikana wanawake hawa kwa imani pamoja na nyoyo zao kuwa tahara, ni safi, hazina mawazo mabaya wala hazijabuni fikra mbaya. Wanawake waliojitahidi kuelekea kwa Mola wao, alafu watokee mtu awasingizie, hana ushahidi na analolisema, lakini kapenda tu wafanye hivyo. Lu'inu fi dunya wal akhirah, wanaowasingizia watu kama hawa wanalaana duniani na akhira, wamelaaniwa duniani na akhira. Lu'inu fi dunya wal akhirah ay Turidu wa ub'idu min rahmatillah, wamefukuzwa na wakatengwa mbali kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Regardless kwamba utaona maisha yao ya duniani mazuri, wana pesa nyingi, wanaiba, na mtu akishakuwa maluni hachagui cha halali wala cha haramu, chochote yeye, mradi mambo yake yatimie tu. Kwa hiyo wanafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu duniani na akhira pia. Turidu, wanafukuzwa, wa ub'idu, na wanabaidishwa, wanatengwa mbali kabisa, min rahmatillahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Qala Ibnu Abbasi, amesema Ibnu Abbasi, hadha lanu, laana hii wanayolaaniwa watu kama hawa wanaobuni makosa na wakawasingizia watu wengine wasiohusika nayo, fi man qadhafa zawjati nabii, ilikwenda au ilishuka kwa watu waliotupa kosa hili kwa wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh laisa lahu tauba, kwa sababu kosa hili halina toba. Anaweza akalifanya mtu jambo hili pengine, lakini akatubia, lakini mahala walipolifanya hawakupewa nafasi ya kukubaliwa tena toba. Ni kwamba walipigwa muhuri mpaka siku watayokutana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo bado katika mtiririko ule ule wa kufafanua hadithi ya uzushi, hadithul ifki, kisa kile ambacho tumetoka nacho huko nyuma, Ibn Abbas ndo anasema hivyo. Wale wote ambao walisingizia wake za mitume makosa kama haya, wake za mtume wanalaana duniani na akhera, na ili suala limeshapitishwa kama ilivyopitishwa Abu Lahabi ataingia motoni wakati uhai na akasikia, lakini mpaka kafa hakupata fursa ya kutubia na kafa hivyo hivyo na jeuri yake. Kwa hiyo na hawa nao waliopika kesi hii wakaisambaza wamepata laana ya kwamba Mwenyezi Mungu kawapa adhabu hii duniani na akaahidi mpaka atakapokutana nao. Hawa hawana toba watakayotubia, kwa sababu pahala walipopachokoza ni pahala nyeti. Wamemsingizia mke wa mtume anayeheshimiwa, mtume bora, kiongozi kutokana na wenzake wa mwanzo na wa mwisho, alafu bado wamemuondoshea stability maana katika maisha yake, wamemvunjia heshima. Kwa hivyo Ibnu Abbas amesema ni kwa wale ambao wamewasingizia wake wa mtume kosa la zinaa, kosa la zinaa kwa mke wa mtume, kwa sababu hawa ni watu ambao hawakupewa fursa ya kutubia, hawakutubia, na kwa maana hiyo wanalaana duniani na akhera. Laisa lahu taubatun, jambo hili, kosa hili halina toba. Maana kuna mambo mtu hufanya hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akamkatalia kutubia, inaporomosha, anafanya jambo linaporomosha mema yote aliyoyafanya, na halafu anawekewa kikwazo, huyu hatotubia tena, huyu hatotengenea tena mpaka siku atakutana na Mwenyezi Mungu. Mambo kama haya ni mengi tunayakutakuta kwenye Qur'ani. Ukikuta pahala pametolewa maelezo, alafu Mwenyezi Mungu akisema ulaika alladhina habitat a'maluhum, hao ni watu ambao amali zao zimeporomoshwa. Walikuwa wana nyingi amali za kheri, lakini Mwenyezi Mungu huzibatilisha zote, anazikensel zote. Maana yake walilolifanya limeharibu mustawa mzima wa dini yao, na wanakufa makafiri. Wa fi nari hum khalidun, na watakaa motoni milele, pamoja na kwamba walishawahi kuwa watu wema, lakini vitendo wanavyofanya watu wengine vinapelekea kuwa wamekufuru, wameritadi, na Mwenyezi Mungu anabatilisha yote walioyafanya na wanakuwa ni watu wa motoni. Kwa hiyo hawa katika hayo mabaya wanayofanya watu yaharibu dini yao, ni hili mojawapo kubwa wamefanya, kumsingizia mtu katika yale saba almubikati, hili limo. Umefahamu eh? Kuna dhambi saba kubwa kabisa ambazo humuangamiza mwenye kuzitenda moja kwa moja, haungi. Moja hili la kumsingizia mwanamke mwema anajitahidi kwenye dini, wewe ukaona umvunjie heshima moja kwa moja, wewe unahesabika ni mbaya na hufai tena, chance yako ya kutubia inakuwa ndogo, probability ya kwamba wewe urudi tena kwenye kheri inakuwa ndogo. Waman qadhafa mu'minatan, na mtu yoyote mwenye kumsingizia kosa la zinaa mwanamke mu'min, jaala Allahu lahu taubatun, Mwenyezi Mungu anaweza akamjaalia toba muumini mwingine kama kamsingizia halafu akajutia kosa lake akatubu, anaweza akatubia. Lakini kwa hawa hawakuwekewa nafasi ya kutubu makosa yao na wakawa ni wenye kutengenea, wakarudi tena kwenye imani. Au akina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ndio wamekufa hivyo hivyo makafiri.
Jitihada zote zimekwisha. Watoto wao waliowazaa walijitahidi kuwasaidia wazee wao, lakini bado hawakupata fursa hiyo. Wakala Abu Hamza, na amesema mmoja katika wanavyuoni Abu Hamza, nazalat fi mushriki Makka, aya hii iliteremka kuhusiana na washirikina wa Maka. Kwa mujibu wa maelezo ya Ibn Abbas, aya ilikuwa inawahusu wanafiki wa Madina, akina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ndio waliosingizia kosa hili kwa mke wa Mtume, ni Waarabu wa Madina. Abu Hamza yeye anasema iliteremka aya hii kuhusiana na washirikina wa Maka, Makureishi hao. Kanat almar'atu, walikuwa watu wa Maka tabia yao, kanat almar'atu, alikuwa mwanamke, idha kharajat ila almadina, anapotoka Maka kuelekea Madina, yani anatekeleza agizo la hijra. Idha kharajat, anapotoka mwanamke Maka, ila almadina, kuelekea Madina, muhajiratan, hali ya kuwa kadhamiria kuhajiri, kuhama, kwa kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kadhafuha, walikuwa wanamtupia kosa hili, mzinifu huyo kazini ndo anakimbia kazini huku kishafanya matendo mabaya ndo anakimbia. Kumbe ni mtu mwenye dini, anafuata pahala atapokwenda kutekeleza dini yake vizuri. Kwa hiyo na hili tendo hata watu wa Maka walilifanya sana. Akitoka tu Maka basi wanampakazia kuwa ni mzinifu kazini, alafu sasa ndo anakimbia adhabu. Wakalu, na wakawa wanasema kharajat litafajuri, katoka hapa kwao Maka anakwenda huko kufanya uhuni, maana huko ndo kuna wahuni. Unaona, wanamsema watu wa Maka, katoka Maka kwa sababu kaona hapa kabanwa sana, lakini huko kwa Muhammad ni watu wa uhuni, ndo anakwenda sasa kufuata uhuni. Walikuwa watu wa Maka wanafanya hivyo. Hata Unguja wanafanyiana, anasingiziwa tu mtu, watu wa huku, watu wa huku wana hivi na hivi, na watu wa huku, maana wamegawana kwa majimbo na wana ukabila ukabila. Kwa hiyo si vibaya kwao kusingiziana. Hawa ni hivi washenzi, hawa mbwa, hawa hivi. Si vibaya kwao wao kusema tu haya maneno ya kuvunjiana heshima. Kwa hiyo pia watu wa Maka walikuwa na dasturi hizo kwamba wanawake wanaotoka kwao kwa kufuata dini wao huwasingizia mambo machafu, kwamba huku walikotoka wamezini wanakimbia, au wanakokwenda ndo wanaifuata zina, wanafuata mabwana zao, kwa sababu huko ndo iko nje nje. Kwa hiyo hawa ndio waliopata laana duniani na akhera. Walahum adhabun adhimun, na hawa watu wameandaliwa adhabu kubwa. Ai walahum maa laana, wana watu hawa pamoja na laana ya Mwenyezi Mungu aliyowalaani, kuwafukuza na kuwaweka mbali na rehema zake, pamoja na kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehema, adhabun hailun, watapata adhabu kubwa. La yakadu yusafu, haiwezi kusifika mpaka ukasifiwa ukajua hasa ukakinai hasa kwa ulivyosifiwa. Maana mambo ya akhera hayana mfano kwa hapa duniani. Hupigiwa mifano midogo midogo ambayo iko ndani ya akili ya mtu, lakini sivyo hasa kwa uhakika wake itakavyokuwa. Mambo ya akhera ni makubwa zaidi, kama ni raha, raha nyingi zaidi, na kama ni shida, shida zenyewe zinakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo wameandaliwa adhabu kubwa ambayo si rahisi kusifiwa mtu mpaka akafahamu hapa ukubwa wa adhabu walioandaliwa watu wenye kufanya makosa kama haya. Bisababi martakabu min ithmin wa jarimatin, kwa sababu ya yale walioyapandia katika matendo ya dhambi na makosa. Wamefanya makosa ambayo yamepelekea wapate dhambi kubwa, na Mwenyezi Mungu kakasirika nao kwa kuwalaani na kuwafuta kabisa katika orodha ya watu watakaofanikiwa. Wamefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, bimaana wanakufa nje ya mila ya Uislamu. Matokeo ya laana walizopewa na adhabu walioandaliwa hayaonekani sasa hapa duniani. Duniani bado kama anaitwa mheshimiwa atakuwa mheshimiwa tu vile vile. Kama ni tajiri anaweza akaonekanwa tajiri vile vile, kafa na mali zake japo za kuiba. Kwa hiyo duniani binafsi anaonekana alikuwa ni mtu mwenye high life, maisha yake mazuri, lakini kumbe maluni, hana radhi ya Mwenyezi Mungu, hayuko katika rehma. Kwa hiyo yatakuja kuonekanwa matokeo ya matendo yao mabaya ile siku ambayo hawaiamini, siku ya Kiyama. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao wenyewe zitakuja kuthibitisha kwamba ulimi utasema mimi nilitamka haswa maneno haya dhidi ya fulani ambaye yuko katika daraja ya kwanza peponi.
Kwa imani yake na matendo yake kaenda pepo ya daraja la kwanza, lakini duniani watu walimtangazia mabaya. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo zitakuja kutoa ushahidi ndimi zao wenyewe, au watu makhabithi waliosingizia, ndimi zao zitatumika kama mashahidi. Wa aidihim, na mikono yao walionayo itatumika kama mashahidi, itasema kweli. Wa arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi, iseme kweli. Bima kanu yaamalun, kutokana na yale ambayo watu duniani walikuwa wanayafanya. Viungo vyao vitatumiwa kama ni mashahidi wa karibu walioshuhudia, na vitatoa ushahidi wa kweli. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ni siku ambayo tutawafunga watu midomo yao, kwa sababu midomo ndio vyombo vilivyozoea kutumiwa kusema uongo. Kwa hiyo mpaka siku ya Kiyama mtu atajaribu aseme uongo ili afanikiwe, lakini hamna nafasi ya mtu kufanikiwa kwa uongo. Duniani pana watu wajanja, anafanya kosa na kwa sababu ni mjuzi wa vipengele vya sharia, anajua kujieleza, basi anajua nitatumia kifungu hichi na kifungu hichi na kifungu hichi, alalamishe. Aliyetendewa kosa awe hana haki, mtenda kosa ndo anakuwa anahukumiwa hana haki mahakamani duniani. Lakini kwa Mungu hamna kitu kama hicho. Mtu aliyekuwa na mazoea haya duniani atataka ayatumie mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndo anafunga midomo, haitotumiwa siku hiyo. Sasa vitasema vitu ambavyo havina tabia ya kusema, lakini yule aliyeuwezesha mdomo kutamka ndiye atakayeviwezesha na hivyo kutamka. Vitatamka maneno yenye kusikilikanwa wazi kabisa, lugha ya wazi. Sasa mdomo kauwezesha Mungu kusema. Sio kwamba mdomo tu ndo unasema, na ng'ombe anao mdomo, lakini hamjamsikia nyinyi akitamka maneno. Lakini yule yule Mungu akitaka aseme atasema, kwa sababu ficha ndo ile ile. Koo anayo voice box, ulimi anao, midomo miwili anayo, anaweza kutamka, lakini wewe ndo uliopewa bayani. Khalaqa al-insana allamahu al-bayan, Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu akamuelimisha kusema. Sasa na ng'ombe akielimishwa naye atasema. Kwa hiyo ana uwezo Mwenyezi Mungu wa kufanya kila kitu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo hiyo siku kuna vyombo vitatumika kusema ukweli, vitatoa ushahidi wa kweli. Kwa hiyo kile kilichomo kilichohisiwa ndani ya hicho kiungo ndicho kitakachozungumzwa. Kama mtu kurekodi kanda alafu akenda akaifungua, yatasemwa yale yale tu yaliyosemwa yaliyorekodiwa mle, si mengineyo. Kwa hiyo mtu mwilini anavyo vitu kwenye kila sel vinaitwa genes. Hivi ndivyo vinavyorekodi. Kwa hiyo genes za mkononi zikitakiwa zitoe kilichohifadhiwa, zitatoa kile kile, si chengine. Kwa hiyo viungo vitasema ukweli, haiwezekani viseme vinginevyo, kwamba vipange matokeo vizungumze uongo. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum, siku ambayo watatolewa ushahidi na ndimi zao, mikono yao
Na miguu yao, bima kanu yaamalun, kutokana na yale wanayofanya. Dhalika alyawmu adhim, adhabu hiyo kali kwenye hiyo siku ya kitisho, adhabu hiyo kali kwenye hiyo siku ya kitisho, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kana tashhadu ala linsani, ikawa itakuwa kwake zitamtajia kumtolea ushahidi mwanadamu
Akapewa Daudi hayo masala, kaomba ulimi wake uwe wenye kumtaja Mungu, moyo mnyenyekevu na mtiifu, mwili wenye kustahimili shida, na apewe mke atakayeweza kukaa naye kwa hali hizo, awe msaidizi wake kwenye mambo ya dini yake na mambo ya dunia yake, kwenye mambo yao ya biashara na uchumi wawe pamoja, kwenye mambo ya ibada na dhikri wawe pamoja. Hili ndilo aliloliomba Daudi. Maisha yake hapo yatakuwa yamenyoka sawa sawa kwa maombi yake, na kapewa. Akiwa tajiri sana, alikuwa mfalme mwenye nguvu, alikuwa na uwezo mwingi, vipaji vingi kapewa kwa pamoja. Halafu mambo manne aliyojilinda alisema, wa a'udhu bika min arba'in, ninajilinda kwako na mambo manne. La kwanza kabisa alilojilinda alisema, a'udhu bika min mali, ninajilinda kwako na mali yakunu wabalan alayya wa yatamatau biha ghairi, najilinda kwako na mali ambayo kwangu mimi itakuwa mali hiyo ni maafa na watastarehea watu wengine. Yani mimi ninachuma mali, nalimikiza mali, lakini nalipeleka mie motoni, halafu watu wengine wanakuja kurithi ile mali ambayo mie imenipeleka motoni, wanastarehea. Kama watakuwa wema, wataitumia vizuri, watapata thawabu. Aliyeichuma anakwenda motoni. Kajikinga kwa Mungu na mali ya aina hiyo. Alikuwa na mali, lakini mali yake ni halali nzuri, alikuwa anakula riziki anayoitokea jasho mwenyewe. La pili akasema, wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyida, ninajikinga kwako na mtoto ambaye kwangu mimi atakuwa bwana. Yaani usije ukanipa mtoto, yule mtoto awe ndo bwana kwangu, aniburuze kwamba nisikilize anavyotaka yeye, anipelekeshe pabaya. Najikinga na kupata mtoto wa aina hiyo, ambao majority ya wazee wa siku hizi ndo wanazaa watoto wakawa mabwana zao au mabibi zao. Yaani mtoto usimwambie kitu, kasoma yeye, wewe hukusoma. Kwa hiyo sasa wewe umsikilize yeye aliosoma anavyotaka, wakati sio ada. Hata Uislamu haukubali hivyo. Yule pamoja na elimu yake asikilize ushauri wa mzee, amheshimu mzee. Sasa wazee, watoto wamekuwa hawana heshima, hawaheshimu wazee kwa visingizio mbalimbali. Oh, mimi nimesoma, huyu mzee hakusoma, mimi mtu maarufu, huyu mzee si maarufu. Kwa hiyo wazee hawasikilizwi tena. Daudi alijikinga na hilo. Usije ukanipa mtoto akawa bwana kwangu, nipe mtoto awe mtoto kwangu. La tatu akasema, wa a'udhu bika min jarin suin, ninajilinda kwako na jirani mbaya. Jirani mbaya, jirani huyu jirani wa kukaa naye nyumba na nyumba. Ninajilinda kwako Mola wangu na jirani mbaya. Ubaya wake upi? Idha raa minni khairan, idha raa minni sharran, fulani hivi fulani hivi fulani hivi. Jirani kama huyo sitaki. Wa idha raa minni khairan ankara, akiona kwangu kheri anachukia. Maana jirani mwingine hapendi maendeleo ya mtu mwingine, sema hii nyumba yake haibomoki, watoto wake wote wazuri, tena wana akili, wanasoma, hawafi. Basi jirani kama huyo alisema asipate jirani kama huyo mbaya. Na la nne alilojikinga, wa a'udhu bika min zawjatin, ninajikinga kwako Mola wangu na kupata mke tushayibuni qabla almashibi, atakayenizeesha kabla siku zangu za kuzeeka. Yani nikafanya mvi wala umri wa kufanya mvi haujafika bado. Daudi ameomba dua hizo.
Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibat ulaika mubarrauna mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibati. Wanawake makhabithi, wachafu wa tabia, wasio na dini, Ni kwa ajili ya pea za watu wa aina hiyo, wanaume makhabithi, wachafu wa tabia, wasio na dini. Maana na wao wana haki yao, wameumbiwa, wamewekewa. Na wanaume makhabithi ni kwa ajili ya wanawake makhabithi, na wanaume wazuri ni kwa ajili ya wanawake wazuri. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati, wanawake makhabithi ni kwa ajili ya wanaume makhabithi, na wanaume makhabithi ni kwa ajili ya wanawake makhabithi. Watayibatu litayibina watayibuna litayibati, na wanawake wazuri ni kwa ajili ya wanaume wazuri, wazuri wa tabia, wenye dini, na wanaume wazuri ni kwa ajili ya wanawake wazuri. Ulaika, hawa wazuri hawa, wasafi hawa, wema hawa, mubarrauna mimma yaqulun, wameepukana mbali na hayo wanayoyasema watu wazushi. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hawa watu wema wao wakikosea hukiri makosa wakaomba msamaha. Kwa hiyo wameandaliwa msamaha wao na wameandaliwa riziki njema, yani peponi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie kwenye nyumba ambazo si zenu, hamkai humo, si nyumba zenu. Kwa hiyo msiingie kwenye nyumba yoyote ambayo si yenu, hata tastanisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka mutake ruhusa na muwasalimie watu wake kabla ya kuingia. Dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun, kufanya hivyo ni bora kwenu. Mmepewa maagizo haya ili mpate kuwaidhika. Fa in lam tajidu fiha ahadan, endapo mmekusudia nyumba hiyo lakini hamkumkuta yoyote, umekwenda wewe lakini hukukuta mtu, fala tadkhuluha, msiingie kwenye nyumba hiyo, hata yu'dhana lakum, mpaka mtakaporuhusiwa. Kwa hiyo rudi, tafuta pahala pa kuomba ruhusa, uruhusiwe ndio uweze kuingia. Wa in qila lakum irji'u farji'u, na endapo mmetaka idhini ya kuingia kwenye nyumba, wenyewe wamo wakakwambieni tu sasa hivi rudi, nenda kwanza, rudi, nenda kwanza, usiwe mbishi, humo mna utawala wake. Huwa azka lakum, kufanya hivyo ni utaharifu zaidi kwenu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya ni mwenye kuyatambua, ana elimu nayo. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan, si kosa kwenu kuingia kwenye majumba ghaira maskunatin, hayakaliwi. Si kosa kwenu kuingia majumba ambayo hayakaliwi, si majumba ya watu kuishi, majumba ambayo yana matumizi ya watu wengi, mikahawani, maofisini, majumba kama hayo. So lazima tena wenda unakwenda ofisini ukabishe hodi kwanza mpaka uruhusiwe, au hotelini kwanza ubishe hodi. Laisa alaikum junahun, sikosa kwenu, an tadkhulu buyutan, kuingia kwenye majumba ghaira maskunatin, hayatumiwi kwa makaazi, watu hawakai humo. Fiha mataun lakum, kwenye majumba hayo mna haja zenu mbalimbali, majumba ambayo yana haja za watu wengi, hayo si lazima mpige hodi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anayajua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibati. Ay, maana yake alkhabithatu minan nisai, walio makhabithi wa tabia na wakosefu wa dini katika wanawake. Lilkhabithina minar rijali, hawa ni mahsusi wazuri zaidi kwa wanaume makhabithi, wachafu wachafu wa tabia, wasio na dini, basi hawa ndo wanaowafaa zaidi. Walkhabithuna, na wanaume makhabithi wachafu wa tabia wasio na dini, dini yao kabisa hawaijali wala hawaithamini. Minar rijali, katika wanaume hawa, wanaume hawa, lilkhabithati minan nisai, ni kwa ajili ya wale makhabithi katika wanawake.
Wasiojali dini, wachafu wa tabia, ndio wanafaa kukaa na wanaume kama hao. Wakadhalika, na hivyo hivyo, atayibatu minan nisai, walio wazuri na wema katika wanawake, wenye adabu, wenye dini, tabia njema. Litayibina minar rijali, hawa ni kwa ajili ya walio wazuri wema katika wanaume. Mwanamume mzuri mwenye dini hutafuta mwanamke mzuri mwenye dini, mwenye tabia njema, kwa sababu na yeye ana tabia njema. Anatafuta mwenza ambaye watalingana katika tabia zao na watakubaliana kwenye maamuzi yao. Maisha yao yatakwenda vizuri kwa sababu wanakubaliana, wanaridhiana, hawatovutana. Watayibuna minar rijali, na walio wazuri katika wanaume. Litayibati minan nisai, ni kwa ajili ya walio wazuri katika wanawake. Wa hadha kadalili, maelezo haya yanaweza kutumiwa kama dalili ala baraati Aishata, kutokana na umbali wa kosa hili na Aisha, kwamba Aisha aliyesingiziwa hili kosa katakasika na kosa hili, hahusiani nalo kabisa. Liannaha, kwa sababu huyu mama zaujatu ashrafi rasulin, ni mke wa mtume mtukufu zaidi, mtume mwenye heshima zaidi, wa akrami makhluqillahi, na ni mtukufu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad. Sasa huyu ndo mke wake, yule kiumbe aliyeteuliwa akapewa dhamana na heshima na utukufu na ubora kuliko wengine waliomtangulia. Huyu ndo mke wake. Wama kana Allahu, na haiwi kwa Mwenyezi Mungu, liyaj'alaha zawjatun, kumjalia huyu, liyaj'alaha zawjatan, kumjalia huyu awe ni mke, liahabi ibadihi, kwa ajili ya mtu anayependeza zaidi katika waja wake. Lau lam takun afifatun, kama huyu mwanamke angelikuwa na tabia ya uhuni, si mwenye kujihifadhi, tahiratin, na asingelikuwa msafi, sharifatin, asingekuwa na heshima, basi Mwenyezi Mungu asingemteulia mtume wake aliyetaka kumpa hadhi kubwa akampa nafasi ya kuoa mke kama huyu. Nisema huyu ataniharibia jina la mjumbe wangu, na kwa hivyo hafai kuwa mke wake. Lakini hakuhusika na hilo kosa, ila ni tuhuma au uzushi au ni jambo la kupanga tu la kusingiziwa. Ulaika, hao walio wazuri na wema katika wanaume na wanawake, mubarrauna mimma yaqulun, wanaepukana mbali na hayo wanayoyasema watu wengine, kwa sababu wao wamekatazwa haya mambo na wamekubali kukatazika, na kuna mengi wameamrishwa wao, wamekubali kuamrishika, lakini tu watu wanaendelea kuwavunjia majina yao na hadhi zao. Kwa hiyo Allah anasema wameepukana mbali na hayo wanayoyasema watu wazushi kabisa, hawajahusika nayo. Wao wamekubali maagizo, msifanye hivi, wanajizuilia. Fanyeni hivi, wanafanya tena kwa matumaini kabisa na ridhaa ya roho zao. Kwa hiyo wameepukana na hayo ambayo wanayasema watu wengine. Ulaika alfudalau, hawa watu walio na heshima wabora katika wanaume na wanawake, munazzahuna mimma taquluhu ahlul ifki, wameepukana mbali na hayo wanayoyasema watu wazushi. Kwa hiyo mwanamume aliyesingiziwa kama ndo bwana wa Aisha hakufanya hilo jambo, na mwanamke mwenyewe ambaye ndo Aisha hakufanya hilo jambo. Hawa ni watu ambao wameepukana mbali na hayo wanayoyasema watu. Fi haqihim min alkadhibi walbuhtani, wanayoyasema wazushi ambao hawa wazushi ahlul ifki, wao haki yao wanayostahiki kusifiwa nayo alkadhibu walbuhtan, ni uongo na kuzua mambo yaliyokuwa hayapo. Hii ndo tabia yao, ndiyo alama yao, chapa yao, mpaka kwa Mungu wanajulikana. Hawa ni watu ambao kazi yao duniani ni kupika tu majungu, wakazua mambo ya uongo na wakayasambaza yakawa uzushi ukaenea mjini. Hao ambao wameepukana na hili, Alladhina mubarrauna mimma qalu, walioepukana na wanayoyasema wanafiki. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wameandaliwa na Mola wao msamaha. Na wao madam binadamu kwa Mungu hawawezi kukosa kosa, hawawezi kukosa kukosa. Kwa hiyo wale waliowema na waliojitahidi katika wema, Mwenyezi Mungu kawaahidi kwa pale walipokosea atawasamehe, na hawa ni miongoni mwa hao. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa hao. Wamekosea, lakini walikosea kukosea kwa mtu anayekiri makosa, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaahidi msamaha kwa makosa yao. Wa rizqun karim, na amewaandalia riziki njema tukufu azim peponi. Watakula na kunywa kwa furaha kutokana na kufanya vizuri mitihani yao ya duniani. Lahum ala ma nalahum, watu hawa watapata. Lahum, pana kwa ajili yao, pameandaliwa kwa ajili yao. Ala ma nalahum, kutokana na yale yaliyowasibu, minal adha, kutokana na udhia. Yani kule kuzuliwa kumewanyima raha kwa muda mrefu, walidhalilika na wakasumbuka sana. Kwa hiyo ile adha walioipata kwa wao ni natija, maana Mungu anawalipa, kwa sababu waumini wamesifiwa katika sifa ambayo la yusibuhum dhamaun wala makhmasatun fi dini llahi illa kutiba lahum amalun salih, hawapatwi na lolote baya kama njaa, kiu, usumbufu wa aina yoyote wanapokuwa katika shughuli za maisha kwa kutekeleza maagizo ya dini, isipokuwa huwa kila wanachokipata katika udhia wanaandikiwa hicho ili walipwe, wanaandikiwa hicho ni amali njema ili walipwe ujira wao sawa sawa. Kwa hivyo kule mwanzo tuliambiwa kwamba la tahsabuhu sharran lakum, enyi mliosibika na uzushi huu msihisabu kuwa huu ni shari kwenu. Mfahamu eh? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waliokuja na uzushi huu ni Waislamu wenzenu wanavyoonekana, lakini la tahsabuhu sharra lakum, nyie msiuhisabu huu uzushi kuwa ni shari kwenu, pamoja na kuwa umekuathirini sana, lakini msihisabu kuwa ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, lakini uzushi huu kwenu nyinyi ni kheri, kwa sababu Allah atakulipeni. Hapa ndo mnachuma. Kuna thawabu nyingine mtu anazipata kwa kufanya amali njema yenye fadhila, au anazipata kwa kuacha jambo baya ambalo lilikuwa limo kwenye mazingira ya kuwa alifanye, akajizuilia, akajihini mpaka akaliwacha, analipwa thawabu. Na kuna mengine kama haya yanayomtokezea bila ya ridhaa yake, masaib ya Mwenyezi Mungu, anapata na thawabu kwa akionekana anayosubira. Kwa hiyo na huu uzushi umekuja kuwanyima watu raha na ukawaweka kwenye hard time, walikuwa kwenye hali ngumu kwa kweli, lakini Allah anasema lahum maghfiratun wa rizqun karim, wameandaliwa msamaha na wameandaliwa riziki njema. Lahum ala mana lahum, pana kwa ajili yao kutokana na lile lililowasibu, minal adha, miongoni mwa maudhi au udhia uliowafika, maghfiratan lidhunubihim, wamepata msamaha kwa dhambi zao. Udhi walilofanyiwa limepelekea Mwenyezi Mungu awaepesishie, kawafutia madhambi. Wameudhika sana, na wengine wakapata maradhi pengine, maana wengine wepesi, ukimpa jambo lenye kumpa mshtuko mara anapata matatizo mengine. Kwa hiyo Allah anawafutia makosa, anawasamehe dhambi zao, na dhambi wanapata waliozua uzushi na wakaueneza. Wao wanafutiwa, wale kule wanaandikiwa. Wa rizqun karimun, na wameandaliwa riziki tukufu, fi jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Kutokana na muda, inshallah itabidi tuishi hapa na tutakuja kuendelea na aya inayofuata katika darasa ijayo.
Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.